Kwa ndani ya miaka 2 wananchi wanywe maji. 2015, 16, 17, 18, 19, miaka 5 imekwisha, utekelezaji wa ilani haujafanyika. Tuna deni kubwa sana mheshimiwa, na sio hapa tu, katika mradi ambao uliwekwa kwenye Chalinze 1, nafikiri Ngerengere ipo, Kidugalo ipo. Ukienda Ngerengere utakuta tenki kama hili limesahaulika. Ukienda Kidugalo utakuta tenki kama hili limesahaulika. Mheshimiwa, msiishie Gwata, twendeni Ngerengere, mto Ruvu unapita pale pale.
Kufuatia kutokuridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, naibu waziri anatoa kauli ya serikali kuhusu wanaohujumu miradi ya ujenzi wa maji, huku mkurugenzi wa usambazaji wa maji vijijini RUWASA Mhandisi Mkama Bwire akiainisha mikakati ya kuwasaidia wananchi wa kijiji cha Gwata.
Lakini kuna miradi kichefuchefu ambayo inatuchafua sisi Wizara ya Maji, lakini kuna watu mahususi na makusudi wanaharibu, lakini hawa watu lazima sisi tuwachukulie hatua. Huu mradi ameusanifu nani?
Amesanifu consultant anaitwa Don Consult kutoka Dar es Salaam.
Hivi mtu unamlipa fedha ambayo unaona huyu anatakiwa sisi atusaidie kwa ajili wananchi wapate maji, unafikiri hapa ametusaidia sisi? Hatuwezi kuona utapeli unafanyika alafu sisi tukakaa kimya. Cha kwanza, hizi ni fedha za wananchi walipa kodi maskini wa Gwata ambazo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameleta fedha hizi ili wananchi wapate maji. Kwanza huyu Don Consult ambaye amedesign mradi huu kitapeli, naomba TAKUKURU imuite imhoji, kwa nini anachukua fedha yeye anakwenda kununua magari anaendesha maisha yake, lakini wananchi wa Gwata wanapata tabu.